Tutaongelea ubakaji na vile vile ulawiti.
Mm. Aha.
Ndio.
Sawa kabisa, vizuri, tuanzie.
Kwenye dhana ya ubakaji ni kile kitendo ambacho mwanaume anakuwa anamwingilia mwanamke, anamwingilia mwanamke kwenye uke wake.
Mm. Pasipo ridhaa yake ama mm.
Akiwa mtu mzima tunasema kwamba pasipo ridhaa yake, au anaweza kama ni mtu ambaye anakuwa amelewa pombe sana ukaamua kumwingilia, au anakuwa ni mtu ambaye hana akili zake sio nzuri, unaona, ukaamua kumwingilia.
Mm. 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 Mm.
Yote hiyo tunasema kama ni ubakaji.
Mhm.
Na tukirudi kwa mtoto wa miaka 10 na kuanzia chini ya miaka 18, mtoto wa miaka chini ya miaka 18, mtoto yule hana ridhaa, hana hiari.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ukisema kwamba nimemtongoza mtoto wa miaka 17 amenikubalia, kwa hiyo nikatembea naye, yaani ujue moja kwa moja kwamba nini, yule mtoto hana hiari, wewe ndio umemconvince kufikia kwenye hatua hiyo kukubaliana na wewe.
Mhm. Ule ubakaji. Mhm. Mhm.
Tofauti na hapo, ukienda kwa mtu mzima, basi tunasema kwamba consent lazima iwepo, lazima mwenyewe aridhie.
Mhm.
Kama hatoridhia, basi utakuwa umembaka.
Kwa kumbe kuna uwezekano ukambaka hata mke wako.
Kwenye mke hiyo sasa, hiyo hapana.
Mm.
Mke ubakaji kwa mke haipo.
Ah, si wakati mwingine labda hajalizia.
Sasa hajaridhia, lakini kwa mke huo tuwezi kumbaka.
Mm. Mimi kuna shauri ambayo nishawahi kusikia siku moja.
Kama ukija huko sasa, sisi tunakufungulia shauri gani sasa hapa? Mume na mke haumbakani, ila mnapatana kwa muda.
Mhm. Mhm.
Timizeni maneno ya Mungu alivyokuwa ameelekeza, basi uone kama kuna ubakaji. Ama ametendewa kosa, yaani mtu amebakwa.
Mm.
Moja kwa moja anaweza kaenda polisi, dawati ya jinsia. Akifika pale atafungua, atatoa nani maelezo yake, watamsikiliza, na baada ya hapo watampatia PF3 ili aweze kwenda hospitali kuweza kutibiwa. Akifika pale hospitalini kwenda kutibiwa, hapo daktari PF3 itakuwa imeelekeza kabisa kwamba mwangalie huyu mtu kama amebakwa au amelawitiwa, kutokana na maelezo yake atakapokuwa ameyazungumza.
Mm.
Na daktari atafanya kazi hiyo ya kumchunguza huyo mtu kama amebakwa au kama amelawitiwa au kama ameingiliwa kwa njia yote ile.
Mm.
Kusema kwamba huyu mtu amebakwa au ameingiliwa, kadiri mwenyewe atakavyokuwa ameona.
Mm.
Maana saa zingine kwenye PF3 unaweza kukuta zimeandika kama labda uke umevimba, kuna michubuko, labda kuna shahawa zimebakizwa mule kwenye uke wa mwanamke.
Mm. Mm. Mm.
Vyote hivyo huwa wanaviandika. Au uke kidogo umechanika au njia kubwa imechanika, yote huwa wanaandika. Na baada ya hapo polisi akishaona pale, hakimu ambaye kama ni mwanaume, hakimu mwanaume atakuwepo pale kushuhudia kama kweli ile adhabu ya viboko ambayo imetolewa inatekelezeka.
Mm. Mm. Kwa anavua nguo zote kabisa.
Atavua nguo zote, atapewa kidogo wanaita sijui kuna kitambaa ambavyo vile vitambaa vya hospitalini vile vyepesi vile vya inaitwa kitu gani?
Mm. Mm.
Kuna kiko chepesi sana.
Mm.
Imewekea pale kwenye matako, afu ndio viboko vinafanyika.
Mm.
Huyo Megan bana.
Viboko ndio vinashuka sasa.
Kama umeambiwa viboko 10, basi utabidi ukubaliane na adhabu.
Mm. Mhm.
Kwa sababu ubakaji ni mbaya.
Mm.
Na ndio maana hata watunga sheria waliwekea hayo yote ili kupunguza wimbi la kubaka watoto, kubaka wamama, kubaka watu ambao kwa nini umbake?
Mm. Sasa mheshimiwa, mm.
Kwa sababu tunasema kwamba sasa pale moja kwa moja hajaelekeza moja kwa moja, lakini wanaweza kupewa adhabu yote ambao hakimu atakaona inafaa.
Mm. Hata viboko.
Hata
Si adhabu yote inofaa.
sasa kumchapa viboko bwana.
Mm.
Unajua viboko angalau iwe adhabu ya mwisho kabisa ukiangalia.
Mm.
Kwa sababu siku hizo wanasema kwamba corporal punishment isitumike, isitumike. Na wakati mwingine unaweza kusema kwamba achapwe mtu mwenyewe labda ana afya mbovu. Maana mtu kabla hujamchapa inabidi sasa apime kwanza afya.
Mm.
Angalia kama kweli anaweza akastahimili vile viboko au la.
Mm. Mm. Kama afya yangu hii siwezi kwa viboko.
Unaona?
Mm.
Unaweza kumwambia mtu achape viboko kumbe afya yake hivi.
Mm.
Kwa nini uliingiza? Sisi tunasema kwamba huo ni ubakaji. Na sheria inasema huo ni ubakaji. However slight. Unaona?
Mm.
Sasa hatutasubiria kwamba eti sijui mpaka sijui useme sijui mpaka mimi nimefanya mule ndani mpaka nimemaliza au mpaka nimeingiza mpaka nusu yote nzima ndio huo ubakaji.
Unacheka nini wewe?
Sisi tunasema however slight. Kwa nini uligusisha, uliingiza pale kidogo?
Pasipo ridhaa.
Pasipo ridhaa, au mtu anakuwa ana akili yake ni mbovu kidogo, Unasema wale imbecile ambao akili zao ziko
Mm. Mm. Kwa mfano kama huyo akipimwa sasa, akikuta labda yana changamoto hiyo ya akili, Hukumu itaendelea hivyo hivyo au wataconsider kusema kwamba kidogo akili yake haikuwa sawa?
sio timamu sana. Sasa tena kama aliyebaka ndo anakuwa hana akili nzuri ama aliyebaka ndo anakuwa hana akili nzuri?
Atuseme aliyebaka sasa, aliyebaka kidogo
Aliyebaka kama hana akili nzuri, huyo anakuwa ni anaweza kunampeka kule Mirembe, unamwangalia akili, anaweza kuwa mfungwa wa kiakili namna hiyo, akawekwa huko kwa sababu asiendelee tena kuharibu watoto wengine.
Mm. Aha. Kwa kuna mtu ambaye labda hana akili timamu kama hivyo, huwa kuna jela zao.
Unampeka huko Mirembe, anakaa huko Mirembe kwa sababu ni mtu ambaye hajielewi. Unampatia tiba mpaka patakapokuwa vizuri, anaweza akatolewa.
Mm. Mhm.
Ehe. Awe ni mtoto wa kiume, awe mwanaume mwenzio au mwanamke, wakili ukamwingizia kwenye haja kubwa, moja kwa moja tunasema kwamba kwenye njia ya haja kubwa, moja kwa moja tunasema kwamba umemlawiti, hata kama ni kidogo tu kagusha gusisha kule.
Mm. Mm.
Kwani umefika kule eh?
Unatafuta nini?
Unatafuta nini?
Mm.
Wewe umemlawiti.
Mhm.
Na vile vile hata wewe mwenyewe ukikubali kwamba mimi waniingizie huko, nayo ni kosa vile vile kisheria.
Wote wawili.
Wote wawili adhabu yenu ni moja.
Mhm. Mhm.
Ehe.
Yaani sasa na rushwa, mpokea na mtoaji, wote wanakuwa na makosa.
Ehe. Au hata kama ukimwingilia mnyama nao ni vile.